Kwenye kurasa za Millardayo tumeokota habari inasema hivi: Lissu achaguliwa kuwa makamu mwenyekiti IDU. Hey, imagine mtu yupo gerezani na anakula teuzi. Hey, sasa angekuwa uraiani je? Kwani we uogopi? Mtu yupo mahabusu lakini anapewa heshima ya hali ya juu namna hii duniani. Tundu Lissu ni kiongozi bora sana, jasiri, shujaa, mbeba maono. Haijalishi anapitia changamoto gani, ahadi ya Mungu kwake lazima itimie. Huyu ni mtu sio wa kawaida. Kama huwezi kushindana naye, we ungana naye tu. Tundu Lissu ni simulizi tosha ya Yusufu. Halafu kuna wakati mtu anaposema anapambana na Tundu Antipas Lissu inabidi atafakari kwanza kabla hajaingia ulingoni kupambana naye, kwamba anaenda kupambana na mtu wa aina gani. Tofauti na hapo mtu ataaibika. Halafu Mungu alikuwa na maana kubwa sana kumuokoa kwenye risasi zaidi ya 16. Halafu Mungu alikuwa na maana kubwa sana kumuokoa Daudi kwenye mikono ya Goliati. Lissu ni mtu safi katika sheria na mtetezi wa haki za binadamu. Watanzania wapenda haki tumuombee sana huyu mwamba, kwa sababu Mungu atamuinua zaidi ya anavyomuinua kwa sasa. Njia za Mungu hazichunguziki. Huyu ndo jemedari wetu. Tumaombi.